Waziri wa Viwanda na Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema azma ya serikali ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda itapunguza pengo lililopo kati ya walionacho na wasionacho, kwa kuwa viwanda hivyo vitategemea zaidi bidhaa za uzalishaji kutoka kwa wakulima, wafugaji na wazalishaji wengine wa bidhaa hapa nchini. Tupe taarifa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi wa matokeo ya sensa ya uzalishaji wa bidhaa viwandani kwa mwaka 2013, Waziri Mwijage amesema uzalishaji wa viwanda unategemea zaidi bidhaa zinazolimwa na kutengenezwa nchini na sio zile zinazoagizwa nje, hali itakayoleta ukaribu na uelewano mzuri baina ya wenye viwanda na wazalishaji wa bidhaa.
Kuna trendi ya 75% inaonyesha hamu ya wenye viwanda kutaka kuchupa kutoka level moja kwenda level nyingine. Mimi kwangu hiyo ndo habari, kwamba viwanda vidogo sana vitakuwa kuwa viwanda vidogo, na viwanda vidogo viwe viwanda vya kati, na viwanda vya kati viwe viwanda vikubwa. Sasa kwa nini mimi napenda hiyo? Ukimwambia mtu jenga kiwanda kama kile cha Twiga Cement ataogopa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dr. Albina Chuwa amesema matokeo hayo ya utafiti wa sensa uzalishaji wa bidhaa viwandani utasaidia kwa kiasi kikubwa kutoa mwelekeo wa nini kifanyike katika kufanikisha uchumi bora wa viwanda nchini Tanzania.
Matokeo yameendelea kuonesha mafanikio makubwa katika sekta ya viwanda, ikiwemo kuongeza ajira nchini zipatazo 264,224 kwa mwaka 2013. Vile vile sekta ya viwanda inaendelea kuchangia uchumi kwa takriban shilingi 8.0 bilioni kwa mwaka 2013.
The current report deserves a lot of attention, not only due to the fact that the time difference between the last one and this one is long, that is 24 years.
Kutoka Dar es Salaam, Videa Kiliba, Channel 10.
Shukrani Videa Kilibaha kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, bado tuko kwenye Channel 10 habari na